Wasukuma
Tutakuwa tunatamkaje?
Kwa wale wenzetu hii O na U wanaifanya kama U. Kwa hiyo tunasema tu Kiswahili.
Sisi tutakuwa tunatamkaje?
Koma.
Lasiri Kouma.
koma
Koma.
Hii tutakuwa tuna Kouma.
Lasini ndio mnavyotamka.
Usitamke kikwenu.
Jezi namba 8
Hii usiitamke kikwenu. Itakuwa tamko kama ilivyoandikwa.
Kifaransa.
Lasini
Sio unakuja anaitwa Lasiri Kouma.
Kouma.
Sio unaambiwa nani yetu ku.
Sasa ikatokea limetokea la kutokea na hasira zako, si unaweza ukapita nalo.
Wewe hapa imeandikwa ku. Sawa, hii imeandikwa ku.
Elewa.
Dada.
Tanzania hairuhusiwi.
Hii haijaandikwa ku.
Yaani kuu
Hii haijaandikwa, imeandikwa
Ku. Ko u.
yaani
Kouma.
Kwa lazima uanze na O.
Ko.
kwa umma
Jamani
Kouma.
ndugu zetu
Elewa
ndugu
wa
Kouma.
zetu.
Tanzania, Wasukuma wenzangu kwanza, yaani ili jina mseme mkaliharibu.
Ili jina hili. Msije mkarubuniwa.
Ni
Msije,
Mkarubuniwa mkadanganywa.
Kouma.
hii sio ku, hii ni ko.
Kouma.
Inaitwa Kouma.
Unaye juaje?
Kouma.
Ma.
Kouma.
Hatimaye mrithi wa Aucho amepatikana.
Sasa udogo anaweza sana, najua.
Aya,
Kinda kabisa miaka 21.
Of course nimefuatilia clip zake.
hatari. Kuna yule
Hatari sana.
Sasa usema clip YouTube.
Yaani ndio maana mimi nimebadilisha jezi yangu. Mimi jezi yangu ilikuwa jezi namba ngapi?
Misana Kouma.
29.
Sasa hivi unaitwa Misana Kouma.
Jezi yangu ilikuwa namba 29. Sasa hivi jezi namba ngapi?
Nani?
Namba 8.
Hatari sana, hatari.
Misana Kouma.
Bwana, mrithi wa Aucho tumempata na tunamshukuru sana rais wetu Engineer Hersi kwa usajili mzuri, usajili bora, anaendelea kuboresha maeneo husika.
Mrithi wa Aucho umemwona?
Unaambiwa kuna interview yake moja nilifuatilia, alikuwa anachambua namna ya mchezaji viwango anavyotakiwa kuwa navyo pindi pale unamhitaji zaidi. Ni mchezaji ana vipindi vitatu: kipindi cha kujiandaa, kipindi cha kuwa kwenye performance, halafu kuna kipindi cha kuporomoka.
Vitatu.
Sasa wewe unaweza ukamiliki mchezaji ambaye yupo kwenye kipindi cha kuporomoka ikala kwako.
Kipindi cha kuporomoka.
Ndio maana maamuzi yote ambayo uongozi wetu unakuwa unaofanya, aidha ya usajili, namna kuiongoza klabu yetu, tunakuwa tumeipa percent 100%, si ndio percent hizo. Kwa hiyo mimi naamini kina Kouma, kina Conte wamekuja kipindi ambacho wanahitajika kufanya kazi ya mpira.
Yanga mkaleta Conte, mkaleta Kouma, alafu mmekuja kumaliza na Mzanzibari mmoja kinda kabisa, Casemiro.
Kata Kouma kinda kabisa, Casemiro yule, yani majina yote mazuri, wachezaji wote wazuri lazima wakute Jangwani, kwa sababu jinsi klabu ilivyo sasa hivi, mchezaji wa aina yote mzuri anahitaji Yanga.
Majina yote Jangwani. Anahitaji Yanga yoyote.
Mchezaji mzuri yeyote anahitaji Yanga kuliko Yanga inavyomhitaji yeye. Yani sisi tushatengeneza njia, maisha yetu mazuri ya Yanga Africans. Yanga kuna hii unaambiwa tofali. Tunapowaambia wanachama au washabiki wetu wanunue tofali la ubingwa, walikuwa hawamaanishi kwamba ubebe tofali kwako huko ufyatue tofali ulilete Jangwani. Hapana. Maana ya tofali la ubingwa ni kulipia ada yako ya wanachama, na kama bado hujawa mwanachama ujisajili na kuwa mwanachama.
Ada yako hakikisha unajisajili,
Ile 24,000 yako ndo tofali lenyewe.
na ndio litakuleta matunda hayo.
Sasa unamtaka mchezaji gani? Mnagombania sijui na kina nani, wanaleta mdomo mdomo, wao wanapeleka maneno na ushembenga, wao wanapeleka pesa na miongozo ya kumuongoza mchezaji anayekuja na ofa nono.
Unapeleka pesa. Ewa.
Unapeleka pesa na ofa nono.
No, no.
Kwa nini sasa sisi tupate tabu?
Bora.
Sisi Yanga Afrika tutaendelea. Yaani nahisi kama Yanga itakuwa kama utawala ule wa Bayern Munich dhidi ya kina Dortmund kina nani, utawala sijui wa kina wa PSG na vitimu vingine hivi, kwa sababu mchezaji mzuri yoyote hawezi akaenda kwenye timu ambayo yani ni wachezaji yani ya kuungaunga maneno mengi kuliko vitendo. Ogopa sana mtu anayetoa mpira miguuni anauhamishia mdomoni. Miguu haifanyi kazi, mdomo ndo unafanya kazi. Wapi na wapi? Yanga tunajitahidi kuboresha klabu yetu, kuleta wachezaji bora, wachezaji wazuri, ila kuna wengine huko pembeni wanatumia mafanikio ya Yanga kuidhihaki mafanikio ya klabu ya Yanga ili waweze kupoza nafsi zao. Hiyo sio njia ya wao kujitetea. Yaani waelewe, wakae wasajili vizuri ili tuweze kupambana msimu huu. Yanga msimu ulioisha imechukua makombe 5. Ingawa kuna kombe hili lilikuwa halijaorodheshwa, Kombe la safari. Kumbe alikuwa ni makombe 6. Na injinia rais wetu aliwaambia wachezaji ambao wanasajiliwa, malengo ya kwanza ni kutetea vikombe vyote tulivyo navyo na kufanyaje kupiga hatua mbele zaidi katika mashindano ya kimataifa.
Kila penye kombe Yanga mnabeba.
Leo tulikuwa na hawa hapa mabwana hawa masafari. Lakini yani sisi tunabeba, ndio maana tulisema kwamba kwenye hizi pre-season hizi kujiandaa na ligi, tunapojiandaa kuna zile sherehe zetu za Yanga na wale wenzetu wa pembeni pembeni.
Kila penye kombe Yanga mnabeba.
Wale wa pembeni pembeni wana sherehe yao ambayo inaitwa jina lao lile day, na sisi Yanga tuna mwananchi, siku ya mwananchi. Kwa hiyo kama wanahitaji timu ya kuwapa changamoto, kujipima vizuri kwamba wameiva, Yanga tupo.
Inajulikana vizuri. Na msimu mliwatumia barua
Tumewaomba lakini barua mpaka leo haijajibiwa.
wamewajibu? We.
Kimya.
Na si mliwapa option kama nyie mje huku kwenye siku ya mwananchi na sitakuja kwenu.
Sisi Yanga tuko tayari, wenzetu hawatujibu, ila kila ukiwauliza badala ya kujibu vizuri sasa.
Au wanawaogopa.
Kwamba mimi nisema tu wanatuogopa, na ndio maana hawataki kutoa majibu fasaha. Kimuuliza mtu kakasirika, anajibu anavyojua yeye. Juzi kati hapa namwambia ndugu yangu Ahmed Ally, msemaji wa afisa habari wa Simba, nikamwambiaje, alikuwa ametupiga kaneno, si unajua yale maneno yake, katupiga dongo pale. Mimi nika comment kwake nikamwambiaje, wewe endelea hivyo hivyo kutoa maneno ya umbea umbea ushapikunku, mwisho wa siku Yanga bingwa.
Dongo pale.
Ananiambia eti kaa uboreshe kigelegele chako. Sasa ina maana yani kiboresha yenyewe, ina maana hivi vigelegele sio bora. Nilimind, nili screenshot ile nani comment yake nikaipost.
Inaonekana
Nilikuwa niboreshe.
inabidi unitumie nione. Mahali
I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tuenjoy na raha ziendelee. Au unachoniambia mimi niboreshe nini?
ukiboresha sasa kigelegele hicho
Ndio. Yaani iweje sasa? Hebu yeye afanye, niona afanye yeye kwa ubora kwanza. Akipige kwa ubora, alafu na mimi aniambie sasa kwamba hicho kigelegele anachotaka mimi nikiboreshe, niboresheje?
alafu na wewe upige. Hii inaonekana ilikuuma.
Imeniuma sio kidogo. Siku ya kwanza kuna kabisa naumia, ngoja nikuonyeshe hapa.
Yaani unaongea tu kwa uchungu naona.
Na inaumiza kwa sababu haiwezekani mtu yeye anakaa anatumia nguvu nyingi kudhihaki mafanikio ya klabu ya Yanga, kuwapa nini faraja mashabiki wake. Hii hapa maana naweza nikasema
Embi onesha hapa. Embi Myahudi zoom hapa watu waione vizuri.
unaweza ukasema mimi muongo. Yeye aliandika, mimi nikamwambia mwisho wa siku Yanga bingwa, taarabu tu, mipasho mipashukunuko.
Mwisho wa siku.
Umeona, baada ya maneno yake aliyokuwa ametuchamba sisi, akaniambia eti wewe ungejikita kuboresha vigeregere vyako viwe bora zaidi.
Embi ukifikiria.
Ina maana mimi ninachofanya sio bora, mimi mpaka watu wakanielewa, ina maana sio bora. Ahmed Ally, naomba sasa upige wewe vigelegele na uniambie sasa utakapofanya wewe, unionyeshe ubora utakaofanya wewe, ili mimi niweze sasa kukufuata sasa, nione kwamba nifanye hivyo.
Natakiwa nirekebishe hapa na hapa. No.
Lakini wewe mimi ndo kukurekebisha kigelegele kinapigwaje? Hujui hata kigelegele kinapigwaje. Nikikwambia hapo piga utaweza.
Pole sana.
Aache kutumia kudhihaki mafanikio ya klabu ya Yanga kwa ajili ya kuwapa faraja mashabiki zao. Badala yake wajikite katika kusajili vizuri na wapunguze migogoro. Mashabiki yenyewe hayana mshikamano, yapo yapo tu, unawakuta wengine mara wako huku, wengine sijui Ngungu boy, sijui wengine sijui nani nani boy, wengine sijui boss boy, hamueleweki, hamshikamani.
Haeleweki.
Sisi angalieni tulivyoshikamana. Yanga tunafanya vitu kwa mshikamano, upendo, umoja. Ndio maana mambo yetu yamenyoka. Na waangalia tu na wachola. Niko zangu pale Mlandizi nimetulia sasa hivi. Naendelea na michongo yangu, sitaki shida na mtu.
Hutaki shida na mtu. Ligi imesimama unaendelea kunenepa.
Nipo na nenepea zangu hapo tu pwani hapo. Karibuni pwani. Mjinenepee tu.
Umekimbia mjini?
Sijakimbia ila ligi imesimama.
Hutaki heka heka.
Lazima, ndio maana kuna mapumziko. Kwa hiyo mimi nimejipa mapumziko, niko nyumbani kwangu pale pwani. Karibuni sana pwani. Maswala ila mitandaoni kama kawaida tunaishi. Ahmed Ally maswala kuniambia niboreshe. Kwa hiyo Wewe upige wewe kigelegele kwanza afu nione ili nijifunze. Yanga tumebeba leo tena kombe la safari. Tumetetea ubingwa wetu. Bado makombe mengine.
Kituo kinachofuata Rwanda.
Kituo kinachofuata ni Rwanda.
Alafu Namibia.
Tukikutana na kombe lolote tunabeba. Tutabeba kombe la Nanda, la Rwanda, tutabeba kombe la Namibia. Yaani sisi tutakachokutana nacho tunaondoka nacho. Tulibeba Toyota akaleta kelele. Sasa hao waliotualika Rwanda, kombe tunalo na tunatamana. Yaani wakitaka kuijua timu yako ni bora, jipime na Yanga. Na hao waliochukua safari leo, wewe umemwona pale Kouma, umemwona Kouma au nyewe mnataka lile jina mwa mnataja kikwenu. Yule anaitwa Lazini Kouma. Usiseme sijui usiseme sijui kuku na kuu pale.
Tena kwa msisitizo
Pale ni Kouma. Umemwona pale hakwepo. Prince Dube umemwona, Mudathir Yahya umemwona. Lakini wamecheza na kikosi B na bado wamefungwa na kombe tumebeba.
bwana.
Yanga raha, karibu sana Pwani.
Asante Kigelegele.
Asante.
Bwana, siku ukija